Huyu nani mwenyewe? Sawa, weka yeye ndani. Weka yeye ndani. Madam, utaongea huko mbele. Weka yeye ndani. Askari akuja achukue huyo kabla atoroke. Wait, kwani huyu? Huyu ndio mwenye hapa. Wale hawa wawili wote wachukuliwe watupatie mwenyewe ndani.
Ule mama.
Mwenyewe achukuliwe. Huyo achukuliwe huyo. Uchafu yao ndio imejaa hapa. Huyo achukuliwe.
Kwa barabara.
Madam, tembea hivi, uende kwa ile gari. Kwenye duka ni nani? Duka ni yako ama ni ya Ako wapi mwenyewe?
Ni ya mtu. Na ni afande wa nini?
Ati afande?
Yes.
Afande mimi si tishu na afande.
Sawa, nakupia na
Afande ndiye anachafua. We, askari akuja nichukulie huyu.
Ingia ndani.
Eastleigh imekuwa ni chafu kwa sababu watu wanamwaga takataka kila mahali, kumemwaga takataka. So leo tumeanza operation ya kushika landlords wa Kamukunji, tunashika wenye maduka, tunashika wenye mahoteli, wote ambao mbele yao wamechafua watashikwa. Nataka nitume hii message ifikie kwa wakaaji wote wa Kamukunji na Eastleigh. Ukipatikana duka yako mbele ni chafu utashikwa. 10 meters radius ni jukumu lako kufagia. Wenye magorofa, nyumba yako ikipatikana ni chafu, caretaker atashikwa. 10 meters radius wewe unafaa ufagie. Na pia wenye mahoteli, ukipatikana mbele ni kuchafu unashikwa. Nataka niwaombe kila mmoja arejeste na PSP. Mtu mwenye gari aweze kubebea, mwenye roli aweze kubebea, wale vijana wa CBO waweze kuwabebea. Na pia hii operation tunaifanya for the next 2 weeks, tutakuwa hapa Eastleigh hadi Eastleigh iweze kuwa safi. Asante. Kwa wale ambao tumewashika watapelekwa kotini. Wale tumeshika, environment officer anaenda kuandika statement, arresting officer andike statement, wote wapelekwa kotini kesho, wafunguliwe mashtaka ya illegal dumping. Na Eastleigh lazima tukue tough vile tulifanya pale pipeline ikakuwa safi. Hii ni operation tunaenda kufanya for the next 2 weeks until Eastleigh iweze kuwa safi. Mwenyewe kinyozi achukuliwe. Nywele zilikuwa kule. Oye. Yaani hapa mkuu mwenyewe kinyozi awekwe ndani. Mwenye hii na hii wachukuliwe. Hamwezi kuwa mnanyoa nywele mnamwaga kwa barabara na kwa mitaro. Hapa ndani chukua huyo. Huyo awekwe ndani. Weka yeye ndani. Twende wale nani amesimamia hapa? Nani amesimamia madam? Huyo mama. Awekwe ndani. Mama. Hiyo uchafu mnamwaga kwa mtaro ndio maana tunawashika.
Hapana,
Utaonyeshana risiti huko. Wewe acheni kutoroka. Mwenye hiyo hoteli. Huyo anatoroka ashike huyu. Ndio ule huyu. Huyu askari akuja achukue huyu kabla atoroke. Wewe, chukueni huyu. Huyu ndio mwenye hapa.
Wewe ndio mwenye hoteli? You are a customer. Who is the owner? Where is the owner?
Wale hawa wawili wote wachukuliwe watupatie mwenyewe nani?
Ule mama.
Ah.
Ule ni ule.
Ndio huyo.
Huyo anapiga simu.
Wewe shika yeye.
Huyo anapiga simu.
Huyo achukuliwe awekwe ndani huyo.
Huyo anapiga. Mama wewe ndio unauza hapa?
Hiyo hoteli ni yako? Eh? Tunaomba tukuchukulie hatua mam kwa sababu mna damu. Nani anabeba uchafu yako?
Chafu yako gancho.
Ah, kanjua.
Hapana. Kancho Chafa soma.
Kanjua gani? Hebu nitie askari kina mama.
Kwa safari yako.
Saidia kushika. Uchafu yao ndio imejaa kwenye mtaro. Achukuliwe.
Unaona chief anaongea peke yake. Relax, kuja basi tende.
Mam.
Relax. Sawa, mpe.
Sawa, nenda utaelezea huko, utawaelezea huko. Sawa, tembea utawaelezea kule. Mwenye yeye achukuliwe. Huyo achukuliwe huyo. Uchafu yao ndio imejaa hapa.
Beba hii.
Na imejaa chini wanamwaga kwa drainage. Huyo achukuliwe.
Kwa barabara.
Madam, tembea hivi, uende kwa ile gari.
Shida gani boss?
Dumping. Uchafu yako nani anabeba?
Niko na magari ya hii nyumba ndio.
Nionyeshe risiti.
Iko nyumbani labda.
Nionyeshe risiti ya hii uchafu hapa.
Mwenyewe ndio huyu.
Mta mwenye duka. Mwenyewe nani? Mwenye duka ni nani? Duka ni yako ama ni ya Ako wapi mwenyewe?
Ah, ni ya mtu. Na ni afande wa nini?
Ati afande?
Yes.
Afande mimi sitishwi na afande.
Sawa, nakuja na
Afande ndiye anachafua. We, askari akuja nichukulie huyu.
Twende, naenda mahali unapeleka.
Sawa. Peleka yeye kwa gari huko huyu. We, nini madam, peleka huko kwa gari. Watu hawezi kuwa wanamwaga uchafu hapa alafu anataka tuwapembeleze. Fungua. Kwa hiyo hapa watu ni wachafu sana.
Fika wiki moja hapa itakuwa move, itakuwa shwari. Niko kwa kamera.
Alikuwa anafunga atoroke. Huyu wa mayai kwanza ndio zimejaa. Afunge hapo achukuliwe. Illegal dumping. Uchafu yenu mnamwaga kwa drainage system, mmefanya Nairobi imekuwa chafu. Weka yeye ndani. Huyu pia ni mwingine. Nani ndio mwenye? Wewe na huyu nani ndio mwenyewe? Sawa, weka yeye ndani. Weka yeye ndani. Madam, utaongea huko mbele. Weka yeye ndani. Awekwe ndani. Unaona uchafu ndio imejaa hapa. Twende hivi.
Wewe beba yeye, beba yeye mkuu.
Eh? Unasemaje?
Jamizi ndani washike kwanza, wale wako kwa jamizi ndio kuna corruption mingi sana. Eh? Kule kwanza ndani aingie kule ndani mkubwa. Ama ni aje mkubwa aingie kule ndani.